Hakika kila jambo lina wakati wake, na kila penye uzuri jua wapo waliolifanya hata wewe ukaona uzuri huo. Najua utajiuliza ni uzuri gani huo? Uzuri huu ni kwa wale ambao walifika na kuona kivutio cha kipekee ambacho kina haiba kwa wale wanaojua matumizi yake, ama kwa kutumia wao wenyewe au kuwapelekea wenza wao nyumbani wakapata kupikiwa malobaloba yenye mashamshamu ya kimahaba katika maakuli yao. Nadhani una hamu kubwa ya kutaka kujua waliofika wapi, kumbe sijakwambia. Wananchi waliofika katika maonyesho ya kimataifa ambayo yalifanyika katika kijiji cha Nyamanzi, jimbo la Dimani, wilaya ya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi, hapa kisiwani Unguja. Wananchi hao walipolitembelea banda la shirika la madini la taifa STAMICO kuona jinsi gani wananchi na wajasiriamali walivyovutiwa kuona mkaa tofauti na jiko la kipekee lenye utofauti wa matumizi ya majumbani, pamoja na kupokea maelezo yanayohusiana na madini mbalimbali. KHD TV ilifanya mazungumzo nao ili kujua namna gani hayo makaa pamoja na jiko jinsi yanavyoweza kufanya kazi na kupata ahueni kwa wananchi wanyonge na jinsi ya shirika lao linavyofanya kazi hapa nchini.
Hili ni shirika ambalo lipo chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini lipo linamilikiwa na lipo chini ya Wizara ya Madini. Limeanzishwa mwaka 1972 likiwa na lengo la kuwekeza kwenye sekta ya madini kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo madhumuni makubwa ya shirika hili ni kuhakikisha kwamba serikali inanufaika na rasilimali za madini katika mchango mkubwa wa pato la taifa kwa kutumia utaalamu ambao upo ndani ya shirika, ubunifu na fikra ambazo zote ziweze kuchangia katika hivyo. Na pia leo tumeamua kuja kushiriki kwenye maonyesho haya ya Zanzibar kwa lengo la kuja kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na hili shirika la madini. Tumekuja kuonyesha mitambo ya kisasa kabisa ya uchorongaji ambayo hata juzi tulimwona Mheshimiwa Rais akizindua zile ligi ndogo za wachimbaji wadogo. Lengo ni kuhakikisha kwamba kama taifa kila mtu ambaye yupo kwenye sekta ya madini ananufaika na mchango wa shirika na pia kuleta tija kwa taifa. Lakini pia tumekuja kuonyesha nishati ya kupikia, nishati mbadala Rafiki Briquettes ambayo inatokana na makaa ya mawe. Ni nishati ambayo imegunduliwa na wataalamu kabisa, washirika, wazawa ambao wamechukua muda mwingi wa miaka mingi kuhakikisha tafiti hizo zinafanyika na ili kuleta tija. Mkaa huu ni mkaa mzuri sana ambao hauna moshi, lakini pia hauchafui sufuria na una moto mzuri kabisa wa kupikia, tofauti na nishati nyingine. Na kama mtu anaamua apike kwa kutumia nishati hii akiwa na maharage kilo 65 anaweza kutumia kilo 9.5 tu kuivisha maharage yake. Jiulize kama akitumia nishati nyingine angeweza kutumia ukubwa gani wa nishati na kwa nishati ya gharama gani ambayo angeweza kuifanya. Lakini tofauti ya nishati hii na nishati nyingine, hii inazalishwa na Watanzania wenyewe. Kwa maana hiyo hakuna gharama ya pesa za kigeni katika kuleta, lakini pia tunahifadhi mazingira. Kwa maana tumekuja hapa ili wananchi kwa pamoja tuunge mkono juhudi za serikali kuhakikisha tunatumia nishati mbadala kwa maendeleo yetu. Lakini pia tumekuja kuonyesha namna miradi mingine ya shirika. Kama hapa tunaona mradi wa kusafisha dhahabu ambao ni shirika umeingia ubia na mwekezaji mwingine. Lengo kuhakikisha kama nchi inanufaika na rasilimali zilizokuwepo, na hii tunaifanya hivi ili kuhakikisha kwamba basi hatusafirishi dhahabu iliyokuwa ghafi nje ya nchi. Dhahabu zote zinakuwa ndani ya nchi, zinasafishwa, zinakuwa na kiwango vya kimataifa kabisa 999.9. Lakini pia ni faida kwa taifa kwa sababu tutavutia dola nyingi kuja hapa, lakini pia dhahabu yetu itakuwa stamped kwamba imetoka Tanzania na pia ni utambulisho katika soko la kimataifa. Hivyo tunawaalika wadau wote waje kwenye viwanja hivi vya maonyesho kuja kuliona banda la Shirika la Madini la Taifa, waone namna shughuli zinavyofanyika na kwa manufaa yao na kwa manufaa yetu ya taifa. Kwa kweli tulivyokuja Zanzibar hakukuwa na changamoto kubwa sana kama maeneo mengine, kwa sababu tumekuta miundombinu ya ujenzi wa kiwanja iko vizuri, lakini pia kwenye usafiri namna ya kwenda kuondoka kupo vizuri, lojistiki na hata timu ya mapokezi iko vizuri sana. Kwa kweli tunaweza tukatumia nafasi hii kuwapongeza waandaaji wa maonyesho haya, na pia tunawaalika na wadau wengine waje wahudhurie kwenye maonyesho haya. Ni maonyesho pekee ambayo Unaweza ukasema changamoto kwao sio sehemu kabisa ya utendaji kazi. Wito kwa wananchi na serikali, tunaomba wafanye kazi na Shirika la Madini la Taifa hasa katika kuhamasisha matumizi ya nishati hii ya kupikia, kwa sababu nishati hii ndiyo nishati ambayo rafiki sana kwa matumizi, rafiki kwa bei, rafiki kwa matumizi, lakini pia ndio mbadala mzuri wa nishati ambayo tumeizoea kupikia ya muda mrefu ya makaa ya mawe. Na kama tunavyojua Shirika la Madini huwa linakuaga na kampeni ya kuhamasisha matumizi ya, lakini pia inahamasisha utunzaji wa mazingira na kuhamasisha utunzaji wa miti.
Shirika la Madini la Taifa STAMICO katika maonesho haya ya viwanja vya Nyamanzi tumewaletea mkaa mbadala ambao unatokana na makaa ya mawe. Mkaa huu umeboreshwa kwa kiwango ambacho mkaa huu hauna moshi, lakini pia unadumu muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa muda mrefu ukapika vitu vyako vingi, ukaamua kupika maharage kwa kilo moja tu na ukapika na vyakula vingi zaidi. Kwa hiyo unapatikana katika Shirika la Madini katika viwanja hivi na unauzwa shilingi 1000 kwa kilo moja.
Kwa nini mkaamua kutengeneza mkaa huu? Labda mkaa huu unatengenezwa kwa kitu gani?
Mkaa huu unatengenezwa kwa mchanganyiko wa makaa ya mawe, lakini asilimia kubwa tunatumia makaa ya mawe. Lakini pia tumetengeneza mkaa huu mahususi kabisa kwa ajili ya kulinda mazingira, kwa sababu athari ya mazingira imekuwa kubwa kwenye nchi, na Shirika la Madini limekuja na teknolojia ya kutengeneza mkaa ambao unatokana na makaa ya mawe. Ni makaa ya mawe kwa sababu pia ni shirika ambalo linazalisha makaa ya mawe. Kwa hiyo tumeongezea thamani na tumezalisha mkaa mbadala ambao unatokana na haya makaa ya mawe.
Labda mwitikio wa wananchi kuja kuangalia, kuja kununua ukoje?
Mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa sababu nishati imekuwa inasumbua sana mtaani. Ukizingatia sasa hivi miti karibia mingi sana imekatwa, lakini pia mkaa umekuwa unapatikana kwa shida sana. Kwa hiyo wananchi wameshukuru sana kuona kwamba Shirika la Madini la Taifa la STAMICO limeleta product ambayo inaweza ikakidhi mahitaji yao.
Tuseme wananchi labda wanakutakeni waje katika ofisi zenu, na ofisi zenu hapa Zanzibar ziko maeneo gani?
Kwa sasa tuko hapa viwanja vya Nyamanzi kwenye maonesho haya, lakini pia tuna mawakala pale kwa Mchina. Tuna wakala wetu wa mkaa ambaye anauza huu mkaa wa Rafiki Briquette, na pia tuko hapa kwa ajili pia ya kurecruit mawakala, tunaweza kupata mawakala wapya zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kwenye viwanja hizi kuja kuona fursa ambayo tunaweza kuwapatia wananchi kuwezesha kupata kipato zaidi kupitia mkaa huu.
Wapo wananchi wengi wanahitaji makaa kama haya, lakini mmesema mko Zanzibar, lakini kuna wananchi wanakaa vijijini, labda mmejipangaje la kuweza kujitangaza zaidi ili wananchi wako vijijini wao kuweza kujua kama kuna makaa ya mawe?
Moja, kama nilivyokuambia kwamba tumekuja katika viwanja hivi, moja kuinadi product, lakini pia ku recruit mawakala, na tumeshapata wananchi ambao hata wanatoka sehemu mbalimbali vijijini kutoka hapa Zanzibar, na wameitikia mwito sana sana kutaka kuifanya hii biashara ya mkaa.
Unaonaje maonyesho ya hapa Zanzibar ya miaka 60 ya Mapinduzi na maonyesho kutoka bara?
Kiukweli tunaona mwanga mkubwa sana kwenye maonesho haya, kwa sababu watu wameitikia kwa kiwango kikubwa sana na watu wamenunua mkaa, na tunaona kabisa watu ambao wanataka, wana nia ya kufanya biashara hii kuwa maagenti kwenda sehemu mbalimbali, na tuna imani kwamba product hii itawafikia watu wote wa Zanzibar.
Wito wako?
Wito wangu ni naendelea kuwakaribisha zaidi wananchi wa Zanzibar, kwa sababu bado tuna siku zaidi, waje kututembelea katika banda la STAMICO. Tuna product nyingi, lakini pia tuna kazi nyingi kama Shirika la Madini, waje kujua zaidi kile kitu ambacho tunakitoa katika Shirika la Madini.
Tumeona pale kuna jiko la mkaa makaa mawe, lakini hapa pembeni tumeona kuna jiko hapa, naona kuna vidude dude, si vidude gani hapa, kuna chaji, sijui chaji ya simu au kitu gani. Hebu tueleze ni jiko gani hili
Hayo ni majiko ambayo yote yanatumia huu mkaa, lakini pia ni majiko ambayo yanaletwa na wajasiriamali. Kila mtu anakuja anavumbua kitu anachoweza kukifanya. Jiko hili ni jiko ambalo linatumia umeme au unaweza ukatumia sola, lakini sio kwamba unatumia umeme moja kwa moja. It means kwamba unaweka mkaa lakini pia una connect kwenye umeme, kumaanisha kwamba linaweza kukoleza mkaa kwa haraka zaidi ukilinganisha na jiko la kawaida. Kwa hiyo ukiweka mkaa wako hapa na ukiconnect kwenye umeme, ni ndani ya dakika 2 mkaa wako umeshakolea, ukitofautisha na jiko ili la kawaida ambalo linakulazimu unaweza ukasubiri kwa dakika 5 mpaka 10 mkaa uweze kukolea.
na ubora wake ukoje?
Na yana ubora mkubwa. Yana ubora mkubwa. Mjasiriamali anasema kwamba jiko hili amelipa warranty ya mwaka mzima kulitumia. Kwa hiyo yana ubora mkubwa.
Sasa unawaambiaje wananchi katika kutumia majiko ya gesi, ya mkaa na haya, labda unashauri vipi?
Ushauri wangu ni kwamba watu waje kununua majiko haya, kwa sababu ukiacha kwa majiko, mkaa ni kitu muhimu sana. Kwa ukizinganisha ambavyo tunaweza tukapika kwa mkaa na unaweza ukapika kwa gesi, chakula cha mkaa kina ladha yake tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha waje katika banda la STAMICO, waje kuchukulia mkaa hapa, wakaone chakula ambacho kinapikwa na briquette na kinapikwa na gesi, wataweza tofauti yake.
Naam, nadhani mtazamaji umesikia mwenyewe jinsi STAMICO wanavyofanya kazi na wanavyotoa huduma kwa Watanzania. Kwa jinsi ya mapenzi yao, shirika hilo la madini la taifa STAMICO linatarajia kufanya na kuonyesha jambo kubwa la kupigiwa mfano hapa Zanzibar hivi karibuni. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. KHD TV, elimu ni hazina yetu.